Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama mbele yenu, kwanza nimshukuru sana muumbaji wetu wa mbingu na nchi kwa namna ya kutujalia na kutupendelea kuiona siku hata ya leo. Ninaichukua fursa hii kwa heshima mno sana kubwa mimi kusoma kwenu wadhifa wenye historia tamu sana ya mama yetu aliyelala hapa mbele, Feada Kasigwa Manyili Musiba, ambaye kwa wengine ni dada, kwa wengine alikuwa bibi, kwa wengine shangazi, kwa wengine ni mama, hasa tunaposherehekea katika siku ya leo maisha yake hapa duniani. Tumie fursa hii pia wapendwa, kuipa pole sana familia ya marehemu Elizabeth Wema, wanakwaya wa kanisa ya Kinyerezi. Bwana awe faraja na nguvu kwetu, jina lake litukuzwe. Natambua uwepo wa majeruhi, wengine bado wakiwa kule hospitalini. Tuendelee kuwaombea dua njema wapate kupona kwa haraka katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Tamani niwatambulishe kabla sijaendelea sana. Mama huyu alijaliwa kupata watoto watatu katika tumbo lake. Nayeongea nanyi ni kijana wake mkubwa, ninaitwa Charles Musiba. Ninayo familia, Bwana amenipatia mke na watoto. Walipo simameni. Asante, mwaweza kuketi. Aliye kulia kwangu ndiye mdogo wangu anayenifuata, anaitwa Dennis Musiba. Bwana pia amemjalia kupata mke na watoto. Pale mlipo simameni. Asante, mwaweza kuketi. Ipo dada yetu mdogo kitinda mimba kwa jina la Anastasia au Ana Musiba. Sijui kama ataweza kusimama, anaweza, naambiwa. Bwana akutie moyo. Naye ana familia ya mume na watoto, waweza kuketi. Niwatambulishe baba zangu ambao ni shemeji wa marehemu Mama Musiba. Baba Rajabu uko wapi? Huyo ndiye mkubwa kabisa. Baba Kasoli Mashauri, Baba Kasoli Mlagwa, Baba Profesa Daudi Mkangala, sijui yuko wapi, naambiwa yuko nje. Baba Kasim Majalio Majula, samahani, naye ni baba tu. Haleluya, Bwana ambariki huko alipo. Kasim Majula, sijui. Baba Chazi Mlagwa, Baba Maijo Manjurwi, sijui mko wapi. Basi hao ni mababa zangu. Naomba niseme special interest. Mama kwao alikuwa shemeji, lakini tena walimuita dada. Halo? Sasa ilikuwaje? Mimi niishie kusema hapo, mtawatafuta mama kwao alikuwaje shemeji na dada wakati huo huo. Nao mashangazi sijui wamekaa wapi, shangazi Hamisa na Mwantumu kwa wapi? Okay, kwa juu kule. Bwana awabariki. Ninao wajomba zangu pia, tawataja Uncle Wilson, Uncle Shem, Anko Mika, Anko Shida. Oh, basi pale walipo Bwana awabariki. Hao ni wajomba zetu na kaka zake marehemu. Nitambue uwepo wa dada zake ambao ni mama zangu wakubwa na wadogo. Yupo mama mkubwa Dorika, muendelee kusimama ninyi na jambo la kusema kwenu. Mama mkubwa Akisa, mama mdogo Rozi, mama mdogo Bilia, mama mdogo Nyamjinja, mama mdogo Nyamberege. Mmewaona hawa waliitwa walembo wa Babu Elifazi Manyili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitambue pia, waweza kuketi, uwepo wa mama zangu wakubwa Ana Maira, huyu anaitwa Mama Anita, Bwana akubariki, na Daisa Kaswamira, mama mkubwa Daisa Kaswamira. Oh, Bwana akubariki huko ulipo. Watoto, mama huyu amekuwa juzi nilisema kwamba nyumbani si tulizaliwa watoto watatu, lakini sikumbuki ni lini tulikuwa watoto watatu. Mara zote walikuwepo kaka na dada zetu, wakina dada wote na kaka zangu wote ambao mmewahi kukaa, mnakaa nyumbani, Chali Manyili, Abineri Manyili, mko wapi? Bwana awabariki. Nitambue pia uwepo wa kaka zangu na dada zangu wote. Ninatambua uwepo wenu mahali hapa katika kumsindikiza mama yetu. Tumesindikizwa na staff. Kabla ya staff, nitambue uwepo wa ndugu zangu wote ambao mmekuja kushuhudia sherehe hii ya mwisho. Bwana awabariki. Tuna staff Mwalimu Nyerere na Songo Group pale mlipo, Bwana awabariki. Nimesindikizwa pia na familia ya kanisa ya Busungo kule ninapotokea Naimo. Kuna mchungaji anayetulea ambaye alitambulishwa muda fulani, wazee wa kanisa na washiriki, nitambue uwepo wenu mahali hapa. Majirani Emau pamoja na uongozi wa Kanga Group, Bwana hawabariki. Mama ni mtoto wa sita kuzaliwa katika familia ya watoto 10 wa Babu Elifazi Manyili Nyagulwa, lakini na Bibi Anastasia Nyamisi Bunyinyiga. Waliopo hai katika tumbo hilo ni watoto watano. Maisha ya shule. Mama alianza maisha ya shule katika shule ya msingi Rusoli kule Majita mwaka wa 1966 mpaka 72 na baadaye masomo ya sekondari mwaka wa 73 mpaka 76 katika shule za sekondari Kowaki na Mwanza. Baadaye mwaka 77 alianza masomo ya ualimu ngazi ya cheti na kuhitimu kozi hiyo mwaka 79 chuoni Korogwe TTC. Baadaye alijiunga na jeshi la kujenga taifa kama ambavyo ilikuwa dai la kisheria na kwa uzalendo wake, na nimeiona implication hiyo ya kupitia kozi hiyo katika malezi yetu. Hapakuwa na lele mama katikati ya upendo aliyotuonyesha. Maisha ya ndoa, mama alikutana na mwenza wake wa maisha Francis Msibwa Mlagwa ambaye ni marehemu pia mwaka 82 na kufunga ndoa baadaye, na wamejaliwa kupata watoto watatu kama ambavyo nimewatambulisha, Charles, Dennis na Anastasia. Maisha ya kazi na kustaafu. Mama alianza kazi yake ya ualimu mwaka 81 na kustaafu mwaka 2018 kama mwalimu mwandamizi na mahiri mno katika somo la sayansi. Mama amekuwa mahiri. Bwana Yesu asifiwe. Mama alijaliwa uwezo mkubwa.
Darasani, wa kusimamia kazi, kufundisha. Oh, basi Bwana apewe sifa. Muda wote wa utumishi mama amefanya kazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam katika shule za Uzuri, Ukonga, baadaye shule ya msingi Kinyerezi kabla ya kustaafu. Vipawa na karama. Mungu mtoaji alimpatia vipawa vingi vyenye manufaa kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya ndugu na jamii iliyomzunguka. Ushawishi na uwezo mzuri wa kuongea na kushawishi. Hizi niliwaambia watu mahali fulani, mimi ninaigiza tu kwake. Jambo la pili, ukarimu. Nimeuona ukarimu na upendo mkubwa sana mama huyu ambao alijaliwa kuunganisha watu na ni mpatanishi. Mama alipenda amani, domestic skills. Mkono huu uliolala ulijua mapishi. Tulikula chakula kitamu kizuri kilichoandaliwa na mama huyu. Niwaambie tu dada zangu, kaka zangu walifunga safari huku na kule kuja Kinyerezi kuenjoy mapishi ya mama huyu. Siwezi kuacha kusema na hilo nimelisemea. Mwinjilisti wa familia, mama aliishi kwa kumaanisha utume wake. Tuliombewa kwa kutajwa majina ya mtoto mmoja mmoja na watoto wake. Nitamisi maombi hayo. Maisha ya kiroho, alimwamini Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake na kubatizwa mwaka wa 70 katika kanisa la Waadventista wa Sabato Lusoli na kuendelea na utumishi mwingi kanisani ikiwemo kupita idara za AY. Wakati huo ametumikia nyadhifa nyingi, mkuu wa kundi wa kwanza kwanza hapa Kinyerezi. Amekuwa karani, mwazini, lakini hata mauti inamchukua alikuwa mwanakwaya wa kwaya nzuri ya Kinyerezi. Umauti, baada ya kuishi maisha yenye maana ya kuitumikia familia, jamii na kanisa kwa uaminifu, ilimpendeza Mungu kumruhusu mtumishi wake kupumzika. Marehemu Feada alikutwa na umauti Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 8 katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu mara baada ya ajali mbaya ya basi katika eneo la Msembeta Bai. Ingawa kuondoka kwake kumeacha pengo katika mioyo yetu, tunamshukuru Mungu kwa maisha aliyomjalia kuyaishi na kwa mema aliyoyaacha kama urithi kwa vizazi vinavyofuata. Shukrani. Nitaacha jambo la shukrani kwa wakubwa katika familia watalisema. Mimi sitoshi kusema kwa habari ya kuwashukuru ninyi. Hitimisho. Ndugu wapendwa, kwa mtazamo wa kibinadamu leo tuna huzuni kwa sababu tumetengana kwa muda na mama yetu mpendwa, lakini huzuni yetu ina tumaini ndani yake. Tunashikilia ahadi ya Mungu iliyoandikwa katika Wathesalonike wa kwanza 1:4-18 kwamba wale waliolala katika Kristo wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo watafufuliwa. Hilo ndilo tumaini letu. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake takatifu libarikiwe. Deni, labda una la kusema, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kaka amezungumza na kusoma kile ambacho tumeweza kukiandaa kama familia kwa ajili ya kumfahamu historia, maisha ambayo aliishi mama. Hayo ni machache yale ambayo tumeweza kuyazungumza, lakini nafahamu ya kuwa yako mengi ambayo tungeweza kuzungumza, ila kulingana na muda tusingeweza kufanya hivyo. Jana jioni tulipata wasaa wa kusikia machache kutoka kwa watu mbalimbali. Tunawashukuru wote ambao waliweza kuja na kuzungumza maisha yale ambayo waliweza kuishi na mama, pamoja na shukrani ambazo zitatolewa huko mwishoni kabisa na baba yetu. Lakini kipekee nizungumze kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Mungu awabariki sana. Tumeuona ushirikiano wa hali ya juu sana sana, na Isingekuwa vyema kama hatutalizungumza hilo. Bwana awabariki kwa kazi ile njema ambayo mmeifanya katika tukio hili. Lakini la mwisho, najua halitakuwa limekula muda sana, niseme jambo dogo na rafiki zangu wanakwaya wa Kinyerezi. Mimi nimekuwa ni mkazi na muumini wa Kinyerezi kwa miaka mingi, tukiwa tumeishi pamoja. Tulifanya mengi pamoja, na mama alikuwa hapo katikati kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kauli yake alisema wazi ya kwamba ataimba mpaka tone la mwisho la damu yake, na ameimba mpaka mwisho. Ni changamoto na ni maumivu, lakini niwatie moyo katika kazi ya Mungu. Hili lisiwe mwisho wa kuwakatisha tamaa na kuwarudisha nyuma. Tunatamani kuona kazi ya Mungu ikifanyika, nanyi mmekuwa mkibariki watu ndani ya nchi na nje ya nchi. Mmekuwa mkisimama watu wakibarikiwa. Yamekuwa mengi yakifanyika kupitia uimbaji wenu. Tumekuwa tukifuatilia hata wengine tulipotoka hapa Kinyerezi, tulitamani kuwaona pale mlipo kupitia vyombo vya mawasiliano. Tunatamani kuendelea kuwaona. Kulala kwa mama na Eliza isiwe sababu ya kwaya hii kurudi nyuma. Tunatamani kuendelea kuwaona mkimtumikia Mungu. Simuoni Mwalimu Amenya, niliona alikuwepo hapa. Ametoka. Ametoka Mwalimu Amenya. Yuko nje. Basi ametoka, ila nilitamani kawimbo kamoja mama alikuwa akikapenda, hata beti moja tungeimba pamoja na hii sauti yangu ya 22. Na sijui leo sasa itakuwa ni ya 30. Viongozi mniwie radhi, ni dakika moja tu. Mwalimu Amenya anakuja, labda atanifunika funika hapo kwenye keyboard na hii sauti yangu. Sitawasimamisha hapo mlipo, najua ni beti moja tu. Nimeyasikia ya dunia nzuri, makao mazuri ya roho yamejengwa naye Yesu Mwokozi, mbinguni hatutazeeka, huko hatu. Bwana awabariki.
Bwana ni mwema wakati wote. Kwa majina naitwa Amos Wema, ni kaka mkubwa wa marehemu. Eliza alikuwa ni mdogo wangu. Kusimama hapa mbele kiukweli naomba maombi yenu ili nisiharibu wasifu wa marehemu. Kwa haraka haraka, kwa sababu ya muda, nitaenda tu kwa uchache na kwa summary ili tuweze kusave time. Elizabeth Galende Wema alizaliwa tarehe 22 Agosti 1998, zahanati ya Nyamswa, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Katika safari yake ya elimu, Elizabeth alifanikiwa kusoma fani ya Fani ya clinical medicine katika chuo cha KCMC Moshi, akijiandaa kutumikia taifa na jamii kupitia taaluma yake ya afya. Maisha yake ya kazi baada ya kuhitimu masomo. Elizabeth Galende Wema baada ya kuhitimu masomo alifanya kazi kama daktari msaidizi katika kliniki ya Dr. Nature Lifestyle Clinic iliyopo mkoa wa Dar es Salaam, ambapo alihudumia wagonjwa kwa weledi, upendo na kujituma. Maisha yake ya kiroho. Katika maisha yake ya kiroho, Elizabeth alikuwa mshiriki wa kanisa la Waadventista toka mwaka 2012 ambapo alibatizwa katika kanisa la Salawe mkoa wa Mara. Then baada ya ubatizo marehemu ambaye ni Elizabeth Galende Wema alihamia Dar es Salaam, akawa muumini wa Kitunda Kati ambao lipo Dar es Salaam. Then baada ya ushirika wake wa Kitunda Kati alienda kupata masomo yake Moshi. Kwa hiyo alihamisha ushirika kutoka Kitunda Kati akahamia Moshi, na baadaye na hivi tunavyoongea leo marehemu amefariki akiwa mshiriki wa Kinyerezi SDA. Maisha yake ya ndoa. Tarehe 4 Septemba 2022 Elizabeth Galende Wema alifunga ndoa takatifu na Yusufu Mohamed Philemon huko Kaliua Moshi. Katika ndoa yao Mwenyezi Mungu aliwabariki wa kupata watoto wawili wote wa kike, kwa maana ya Anaeli pamoja na Gabriela, ambao walijifunza familia yao upendo, furaha, amani na ucheshi kwa kila mmoja. Sifa za urithi wake. Elizabeth atakumbukwa kama mtu mpole, mwenye upendo, anayejali, mwenye huruma na mapenzi kwa kila mmoja. Alikuwa mcheshi, mwenye bidii, mchapakazi, aliyekuwa tayari kujitoa kwa ajili ya kazi za Mungu, familia yake na kuwahudumia watu waliomzunguka. Aligusa maisha ya wengi kupitia tabasamu lake, moyo wake wa huruma na utayari wa kusaidia kila mmoja. Elizabeth Galende Wema alikuwa ni mtu wa vipaji vingi. Kwa waliomjua katika uimbaji walimsifia katika kuimba, ila kwa waliomjua katika mapishi pia walimsifia katika mapishi, na waliomjua kwa kupitia aidha shughuli zake alizokuwa anazifanya kwenye juisi walimsifia juisi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na vipaji vingi pamoja na yote, lakini leo hii Mungu ameruhusu alale na vipaji vyake. Umauti. Kwa masikitiko makubwa, Elizabeth Galende Wema alifariki dunia tarehe 2 Agosti 2026 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma kufuatia ajali ya basi. Ameacha mume wake Yusufu Mohamed Philemon pamoja na watoto wao wawili, Anael pamoja na Abriel, ambao wataendelea kuenzi urithi wake, upendo wake, imani pamoja na huduma aliyoiacha. Hitimisho. Ingawa ameondoka duniani, kumbukumbu zake zitaendelea kuishi mioyoni mwa wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki, waumini wenzake na wote waliobahatika kufahamiana naye. Kama Wakristo tunafarijiwa na ahadi ya Mungu, ufufuo wenye haki, na Tutatazamia kwa tumaini siku ile ya utukufu ambapo tutakutana naye tena. Lakini shukrani zangu za dhati pia zimwendee mchungaji Pastor Matola ambaye tulianza naye safari toka tukiwa Dodoma. Kulikuwa na changamoto nyingi ambazo alisimamia kama mchungaji, kulikuwa na sintofahamu nyingi, lakini alitushika bega kiukweli. Tulikuwa naye kwa matukio yote toka tunaanza safari mpaka tunafika hapa. Mungu ambariki. Lakini poleni pia kwa msiba huu mzito ambao wana Kinyerezi na ndugu jamaa na marafiki tumempoteza mpendwa wetu kutokana na ajali iliyompata. Asanteni sana.
Wapendwa, hizo ni familia mbili, pande zote mbili. Na sasa kanisa kama familia ambapo watumishi wa Mungu hawa wamekuwa wakitumika na kuabudu. Na sasa karani, naomba aliandaliwa uje mbele tafadhali sana, tafadhali naomba uje kwa ajili ya kusoma huo wasifu mbele ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Michael Bwire, karani wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kinyerezi. Wasifu wa marehemu Elizabeth Garende Wema kwa upande wa maisha yake ya kiroho. Elizabeth Garende Wema alizaliwa tarehe 22 Agosti mwaka 1998 katika zahanati ya Nyamswa, wilaya ya Bunda, mkoani Mara. Katika maisha yake ya kiroho, marehemu Elizabeth alijiunga na kanisa la Kinyerezi kwa uhamisho kutoka Moshi, ilikuwa mwaka 2025, ambapo alimtumikia Mungu kupitia uimbaji na huduma mbalimbali za kanisa, hasa kwa upande wa idara ya watoto. Marehemu Elizabeth alifariki dunia Agosti 2 mwaka 2026 katika ajali iliyohusisha basi la Isamilo huko mkoani Dodoma. Wasifu wa pili ni wasifu wa marehemu Faeda Manyiri Musiba. Marehemu Faeda Manyiri Musiba alizaliwa Julai 11 mwaka 1958 ya kijiji cha Rusoli Majita, wilaya ya Musoma, mkoani Mara. Marehemu Faeda alifunga ndoa mwaka 1982 na kufanikiwa kupata watoto watatu. Kwa maisha ya kiroho, marehemu Faeda alikuwa ni mmoja wa washiriki wa kwanza wakati kanisa hili linapangwa kuwa kanisa mwaka 2009, ambapo alikuwa na ushirika namba 1. Nafasi alizozihudumu kanisani ni pamoja na shemasi mkuu wa kike, shemasi wa kawaida, karani wa kanisa, mkuu wa idara ya uchapishaji, mkurugenzi wa shule ya Sabato, mkuu wa Dorcas, mkuu wa utandaji, katibu wa kwaya na mkuu wa kundi la Kinyerezi. Pia amekuwa akihudumu kama mwalimu wa darasa lesoni, nafasi ambayo ameitumikia hadi umauti ulipomkuta. Marehemu Faeda Manyiri alifikwa na umauti tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2026 wakati akipatiwa matibabu katika mkoa wa Dodoma kwa ajali ya barabarani. Shukrani. Kanisa linatoa shukrani kwa uongozi wa serikali ya mkoa wa Dodoma, idara ya polisi pamoja na uokoaji. Shukrani pia zinaenda kwa viongozi wa field, yani CTF, viongozi wa SEC, Union mwa Tanzania na washiriki wa Adventista wa Sabato wa Dodoma Central pamoja na washiriki wa Kinyerezi. Mwisho, tunawashukuru wote kwa jitihada zenu mlizozionyesha na Bwana awabariki.